Bino binaombwa mama Dorcas achini na bope. Hata nusu yomi ambobele le anyoto anye. Petro akaenda moja kwa moja mpaka ndani mwa mama yetu Dorcas kwenda kukuta kwa kweli mama yetu ametuacha. Lakini baada ya hapo Petro alifika ndani, anaenda bala bose bana mwele boss, anambora bino boss ale bola niomboka. Wale wafiwa wote wakatoka nje. Baada ya kutoka nje, Biblia inasema kwamba Petro alifika akapiga magoti, akaomba akisema, Tabita, Tabita, simama. Omwanza alunwa maunu mamshinga bene. Mamtushimulila na mpaka na biyunga bishimu kuchwa miembe oboswa bobelikana, yani machinji mosi to ele kabisa, yani to ele yao, yani obe na mbingu nosi. Petro aliomba, aliomba, aliomba. Icholo eshia mama akachimu akabeza. Aitaka muna ya eke kabisa. Na nishila ya ole. Nishile ole. Mpaka mji ule wa Yafa ikajulikana, jina la Mungu likajulikana. Ukiingia katika mstari wa mwisho ule wa 42, kama maandiko yanasema kwamba na siku ile na ndiyo Mungu alikwenda kujidhihirisha katika mji ule wa Yafa. Watu wengi wakamwamini, wakasema kumbe Mungu yupo. Wakasema kwamba Mungu alikuwepo na Mungu yupo na Mungu atakuwepo milele na milele. Wakati ule watu wengi waliokoka, wakafata imani ya kina Petro, wakafata imani za mama yetu Dorkasi. Kwa sababu gani? Aliwatendea wengine mema. Hapo zamani hata mtumishi wa Mungu aingie ndani, angalau uchukue hata vipande viwili vya muogo, hata kama ni mchungu, bora angalau tu atekenye kidogo tu, akinywa na maji. Safari inaendelea, umebaki na baraka. Lakini ubasho bane nakola ndakala ule wa makana matano ugenda na shichukira keni bana wo ulyae wewe ndo naanza nde obe nde wachwa ano mchungaji nde lola washia pale masanga nyumba mule mule mwa mchuole mo bona chukira mtumishi ana mboya sola basi hata ya msunga tenda ta chuba ama yake ali ala abili mwenjo hata chuba ama yake mtumishi ala mboya sola hata tali emu ito. Lakini kwa sasa hivi mtumishi wa Mungu anapita hata kusema angalau hata kaa chini, hata kama kula chochote, mkaribisha kae ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 8.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa ngapi?
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji ule wa Shunemi alikuwepo mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa anaitwa Elisha. Ile pita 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 akaenda kumuona mama mmoja. Baada ya kumuona ule mama, basi mama yule alikuwa miaka yote hakuwahi kupata mtoto. Mama yule hakuwahi kupata hata ujauzito. Mama huyu alikuwa mwenye cheo, ndio Biblia inasema. Basi ile pita pita yule mama akamuona yule mtumishi wa Mungu, akamwambia mme wake, mama, pale naona panapita mtumishi, inabidi kwanza tumuite kwanza tusikie ni nini ambacho labda Mungu ana malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaenda haraka, mume wake akamwita kwamba nenda kamuite yule mama, nenda kamuite yule mtumishi. Yule mtumishi akaja.
Wakamkaribisha, maana Biblia inasema tu kwamba walimwandalia kachumba kazuri, wakatengeneza meza ilikuwepo, taa ilikuwepo na kitanda kilikuwepo. Baada ya kumkaribisha, ana neno fulani ambalo aliacha amesema. Bwana Yesu asifiwe. Subiri kwanza nisome katika lugha yetu. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:8 katika lugha ya Kibembe. Lomo lusuku Elisha akile Shunemu obele mwijana umo machana mtunga wekyo machana anatelela ulya kwake wiyuma hao edwejanga yose Elisha yabele mu uya ubushunemi babele mu ulya mwake mnumba wekyo machana au mubwela wake mlume lola namona umuntu ulimuolaola ano ngendo manga ale mtu abecha inde tunkuba ele imu yomba obanda yetumboka tumbe ele.